Lakini bado tunatamani ya kuona siku ya wanaume duniani nayo ikifanyika sherehe kubwa kama zinazofanyika za wanawake duniani. Chaz, kisimama kama mwanaume, unalionaje?
Wanaume wana tatizo sana. Wanaume ujue kwenye kupima ukimwi ndo hawajitokezagi. Yaani mke wake akiwa mjamzito anaambiwa twende tukapime, anasema wewe pima tu utanipa majibu. Kwa wanaume ni tabu sana kuwakusanya kwamba wanaume tuna jambo hapa njoeni. Sasa wanaume vikao vyao vingi kama sio baa kwenye vijiwe. Yaani ukitaka kuwakusanya hapa uambie pita red carpet kuna shughuli yenu wanaume, wakwambia ah bwana sisi hatutaki shughuli yetu. Lakini tuna appreciate mchango wa wanaume, ndio maana dunia inatambua kuwepo kwa Father's Day. Lakini hawa watu ni watata sana. Yaani wanaume kuwakusanya hivi uambie leo ni siku yenu, hawezi kukuelewa. Kwa hiyo tunachofanya tunawaposti, tunakuwapa hongera kwa mapambano yanayoendelea. Lakini nashangaa sasa wanaume siku yao hawataki kuja, lakini siku ya wanawake wanakuja hapa. Sijui wanakuja kuangalia wanawake au wanakuja kusherehekea nao. Yaani ni kama wanataka ile siku ya wanawake na wao wanasherehekea mle mle kwenye siku ya wanawake. Ya, lakini nadhani tutamshauri mkurugenzi DiamondPlatnumz tufanye jaribio kuona labda siku ya wanaume kama tukianzisha tuone kama wanaume watakusanyika, lakini wanaume watata sana nakwambia. Wanaume nafikiri ni malezi, kwa sababu hata mtoto mdogo wa kiume akipigwa anaambiwa usilie mtoto wa kiume. Mtu kapigwa ameumia, unamzuia kulia kwa sababu yeye ni mwanaume. Kwa ile ndo inakuza sasa vidume, baadaye ndo wale wale wanakuja kuwa baba. Ana matatizo asemi, yani anaona ni unyonge. Kuna dawati la jinsia, sio dawati la wanawake. Dawati la jinsia ni mtu yoyote anayekutana na unyanyasaji wa kijinsia. Iringa kule kuna kina babu wanakula visago sana, inaripotiwa, lakini hawaendi kuripoti. Yaani mwanaume mpaka akaseme nimepigwa na mke wangu, yaani inatakiwa umbebe kwa kutumia labda gari lile la kubeba madude mazito mazito, winchi ndo umbebe umpeleke. Wengi ni wagumu sana kujitokeza, ambayo ni hatari sana, sababu ukienda kwenye takwimu za life expectancy, wanaume wanaongoza kwa kufa mapema, na inaaminika factors mbalimbali zinazosababisha wanaume wafe mapema ni pamoja na kuendo vitu vingi, alafu wana mambo mengi moyoni na hawayasemi. Ambayo sisi tunakuwa tunaita huo ni umbea. Mtoto wa kiume tunaambia na mtoto wa kiume uwe na koromeo hapa unahifadhi vitu, lakini ile ni mbaya sana kisaikolojia, sababu kuna muda anahitaji msaada wa mtu ambaye angeweza kumpa msaada, lakini asemi, anakufa nalo. Kwa hiyo unakuta umri wake unakuwa mfupi, kwa sababu umri pia una mahusiano na kiwango cha furaha unachokuwa nacho. Kwa hiyo wanaume wanatakiwa waelewe kwamba sio unyonge, sio udhaifu, sio ukike kusema kitu kinachokuumiza, kwa sababu katika jamii kuna watu wanaweza kukusaidia na maumivu yako. Kama umesomesha mchumba baadaye kakutoroka, badala ya kwenda kumpiga shoka uishie jela, unaweza ukaelezea watu wakakupa pole, wakakwambia mimi nimekutana na mkasa mkubwa kuliko wa kwako, ukaelewa kwamba jambo lako ni dogo, ukaendelea na mambo yako. Kwa hiyo tujenge ule utamaduni, tusiwaaminishe watoto wetu wadogo kwamba mateso na sulba ndo mwanaume anatakiwa awe hivyo. Mtoto anaambiwa na wewe jifunze kuwapiga wenzako, unapigwa unalialia, kwa anaamini mimi nikipigwa natakiwa nipigane, mtu akinisumbua natakiwa nimpige, mwanaume anatakiwa apige, mwanaume asikubali kupigwa. Ni attitude nzuri kwenye kumkomaza mwanaume kama mwanaume, lakini isizidi, kwa sababu inaweza kumfanya akaamini violence ni njia mojawapo ya kuwa mwanaume. Ya Watanzania sasa hivi wana mwamko mkubwa, kwa sababu ukizingatia ni kwa mara ya kwanza siku ya wanawake duniani inasherekewa pakiwa pana rais mwanamke na spika mwanamke. Kwa hiyo unaweza ukapata picha, lakini unajua matamasha ya Superwoman ya siku ya wanawake duniani yamekuwa yakiongezeka mvuto kila mwaka, kwa sababu mwaka juzi ilivyoanza tulimleta Mama Salma Kikwete pale Millennium Tower. Kilichotokea ukumbi tulikadiria watu 2000, zilifanyika vurugu kubwa pale, watangazaji wetu wakashindwa hata kuingia ndani, ambao ndio wenye shughuli, yani wanawake wameziba nje ya ukumbi, ikabidi tuwaekee screen waangalie kwenye TV. Tukawasogezea hapa Mlimani City ili iende kwenye namba kubwa zaidi, angalau 6,000, kwa sababu inachukua muda mrefu. Kwa hiyo tusingependa kuwapeleka uwanjani wasimame, tunataka wakae kwenye AC hapa Mlimani City wafuatilie kinachoendelea. Kwa hiyo imekuwa inajaa sana. Kwa hiyo tumejitahidi kuweza kuwa accommodate wote, wengine walikuwa nje, lakini wote wameweza kufuatilia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana Na kwa kweli kimekuwa kina hamasa kubwa na kila mwaka inaongezeka, ikiwa huu ni mwaka wetu wa tatu. Mwaka juzi mgeni rasmi alikuwa Mama Salma Kikwete, mwaka jana alikuwa Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais, mwaka huu amekuwa Spika Tulia Ackson. Hatujui mwakani atakuwa nani, pengine Mama Samia atarudi au vinginevyo, lakini sherehe inaendelea kila mwaka. Unajua kuna hizi sherehe zinaendelea leo tarehe 8, kila watu wana sherehe sehemu mbalimbali. Chadema wako Iringa wana sherehe ya wanawake, ACT wapo Mkuranga Pwani wana sherehe ya wanawake, CUF wameenda Tanga wana sherehe ya wanawake, Mama Samia alikuwa Zanzibar na sherehe ya wanawake. Lakini unaweza ukaona Wasafi tulikuwa hapa Dar es Salaam na tumekutanisha wanawake hivyo vyama vyote. Yaani kama Mama Riziki Mngwali ambaye ndo amekaimu nafasi ya Zitto Kabwe kwa sasa hivi, yeye hakuenda Mkuranga, aliamua abaki Dar ili aje hapa kwenye shughuli ya Wasafi. Umemuona pia hapa tumepata wawakilishi wengine kutoka vyama vingine, wote wamekuja kusupport. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho lazima tutumie nguvu kubwa pia kuhakikisha watu hao wote wanapata nafasi, ingawa watatuia radhi changamoto ya kupata ukumbi wa kuaccommodate wote, wanakuwa na banana sana, lakini yote kwa yote ni jambo lao. Sasa uwezi ukawaambia jamani inatosha, wengine kaeni nje, tunawaruhusu waingie. Kuna kina mama wamekaa chini ili tu hii shughuli isiwapite, wamesimama wanakaa chini na wanapokezana, wewe njoo ukae kwenye kiti, mimi nimekaa sana, anarudi chini. Kwa hiyo ni passion ambayo wanayo ili wapate elimu, wajifunze mambo kuhusiana na wanawake wenzao, lakini waweze kutiwa moyo kwa sababu wanakutana na changamoto mbalimbali na wanahitaji mtu fulani tu aje aseme neno ili waendelee na mapambano ya maisha bila kukata tamaa.